Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Tukielekea huko Paris nchini Ufaransa, ni kwamba zamu ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuondoka mamlakani ni kama vile inawadia. Hata hivyo, hii inatajwa ni kutokana na kupoteza ushawishi wake ndani ya Ufaransa na hata nje ya Ufaransa. Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron amemkasirisha kila mtu na huenda akaacha wadhifa wake mapema. Hii ni kwa mujibu wa kiongozi wa mrengo wa kulia Marine Le Pen ambaye ametabiri akisema tayari amekuwa akijiandaa kwa uchaguzi wa mapema bila ya tahadhari. Akizungumza na gazeti la Le Parisien katika mahojiano yaliyochapishwa Jumatano, kiongozi huyo wa muda mrefu wa chama cha mrengo wa kulia cha National Rally RN ambaye kwa sasa anaongoza kundi lake la wabunge amesema Macron amepoteza mamlaka yote ndani na nje ya nchi. Amemkasirisha kila mtu, hana ushawishi tena katika Umoja wa Ulaya, Le Pen alisema. Macron huenda akaacha wadhifa wake mapema, Le Pen alisisitiza akisema kwamba tayari amekuwa akijiandaa kugombea wadhifa huo. Amewahi kugombea wadhifa wa juu zaidi hapo awali akikabiliana na Macron mnamo mwaka 2017 na mwaka 2020, wakati alifanikiwa kuonyesha matokeo bora, lakini bado akapoteza kwa anayeshikilia. Kutokana na mengi ambayo yametokea, imefikia hatua bunge likapiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu kwamba uongozi wake uliangushwa. Emmanuel Macron alikamilisha au kumaliza, lakini pia alimteua waziri mkuu wa tatu mwaka huu wa 2024. Anasema, ninajiandaa kwa uchaguzi wa mapema wa rais kwa tahadhari, kwa kuzingatia udhaifu wa Emmanuel Macron na kile ambacho amebakisha kitaasisi. Tathmini ya Le Pen inatofautiana na ahadi ambazo Macron ametoa mara kwa mara kubaki madarakani hadi 2027. Ameondoa uwezekano wowote wa kuondoka mapema licha ya wito wa upinzani kumtaka ajiuzulu. Hata hivyo, miongoni mwa mengi ambayo yanazungumzwa kwa vyama vya upinzani nchini Ufaransa ni kumtaka Emmanuel Macron kujiuzulu. Ufaransa wakati huu iliishia katika msukosuko wa kisiasa baada ya uchaguzi wa mapema uliofanyika mwezi Juni na Julai, huku kura hizo zikionyesha hakuna chama kilichopata wingi wa kura bungeni. Baada ya miezi miwili ya kurudi na kurudi katika uchaguzi, Macron alimchagua Michel Barnier, mhafidhina mwenye umri wa miaka 73 na mpatanishi wa zamani wa Brexit kuongoza serikali. Muda wa Barnier uliishia kuwa mfupi zaidi katika historia ya kisiasa ya Ufaransa baada ya kupoteza kura ya kutokuwa na imani huko bungeni mapema Desemba, na hivyo kuitumbukiza nchi hiyo katika mgogoro mkubwa zaidi. Barnier amekuwa waziri mkuu wa kwanza kupoteza kura kama hiyo tangu mwaka 1962. Hata hivyo, serikali ya Emmanuel Macron kadri siku zinavyozidi kusonga inazidi kupoteza mvuto kwa raia nje na ndani ya taifa hilo. Hata hivyo, kikubwa ambacho Le Pen amekitaja ni katika taifa lake la Ufaransa. Lakini kingine ambacho wataalamu wa mambo hasa wanasiasa wanasema kwamba Ufaransa pamoja na baadhi ya mataifa mengine katika Umoja wa Ulaya yamekuwa yakipoteza sifa hasa kwa uongozi kutokana na hali ya maisha ilivyo. Mataifa mengi yameyumba kiuchumi, lakini pia mataifa mengi wakati huu viongozi wao hutumia nguvu kubwa kwa ajili ya kushawishi. Huko Afrika, Ufaransa inaondolewa kila mahali. Katika eneo la Sahel, mataifa ambayo yamechukua mamlaka kwa kutumia jeshi wakati huu yanaifurusha Ufaransa na kwamba hawaihitaji tena nchi hiyo kuwa na mahusiano nayo. Lakini pia hata huko Ulaya, ndani ya Umoja wa Ulaya, rais wa Ufaransa amekosa ushawishi kutokana na kutokuwa na msimamo wa sawasawa. Baadhi ya mataifa yamekuwa tofauti na baadhi ya mataifa mengine, lakini Ufaransa inakuwa wakati mwingine tofauti. Kuna wakati Ufaransa wengi wakionyesha wana utofauti na Uchina, lakini yenyewe ilikuwa, lakini Rais Emmanuel Macron alikuwa pamoja na Wachina. Hata hivyo, uwekezaji uliofanywa na China ndani ya Ufaransa ni moja kati ya mambo ambayo Bwana Macron alikuwa akizingatia sana, na hivyo hata kwenye vikwazo alikuwa akiona hakuna maana ya kuweka vikwazo kwa Uchina ambayo inatajwa kwamba inapeleka teknolojia ya masuala ya silaha huko nchini Urusi ambayo inapambana na Ukraine. Lakini pia mara kadhaa amekuwa akidai anahitaji kuzungumza na Putin na amekuwa kigeugeu katika vita huko nchini Ukraine hadi pale vita vilivyoshika kasi na kwamba alilazimika kuwa upande wa Umoja wa Ulaya pamoja na NATO. Basi mtazamaji, hayo ndio tulikuwa nayo kwa wakati huu, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment Na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein.